Mzazi, mzazi hodari.
Mzazi. Every child enters the world with the same simple needs: love that soothes, care that responds, and nourishment that helps them grow. Yet, in many families, those needs are met with inherited habits passed from one generation to the next. At times, well intentioned, but not always what a child's mind, soul, and body truly require. These long standing social norms create a gap where mothers carry the load alone, fathers remain distant, and children miss out on the responsive care they need.
Nilikuwa najisikia kuhusu malezi, yani nilikuwa najisikia kwamba nalea tu kama wazazi au walionitangulia walivyokuwa wanalea.
But within this gap lie deeper challenges, moments where goes unanswered because caregivers were never taught the art of responsive caregiving. Moments where nutrition suffers not from neglect but from traditions that never evolved to meet a growing child's needs. And moments where young parents stand alone without the community's support that turns struggle into strength. These are the quiet fractures that shape a child's earliest days. In many homes, motherhood became a solitary journey, every cry answered, every burden carried by her alone. Fathers were seen mainly as providers, standing apart from daily care, and children grew up without the closeness and comfort that comes when a father is truly present.
Kwa mimi hapa nilikuwa naona kwamba nikishatafuta nikileta hapo nyumbani, yeye atapika, ataosha vyombo, atafua, ndo kazi yake.
It is this gap in caregiving norms that Mzazi Hodari was designed to address. That is why Mzazi Hodari, an initiative program by Girl Effect Tanzania, began.
Gaps ambazo tuliziona ni kuhusu hawa wazazi wadogo wenye miaka 15 mpaka 24. Mara nyingi wanapata information au taarifa za kuhusu malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya watoto wao kutoka kwa wenzao. Kwa hivyo unapata kama misinformation fulani hapo kidogo. Alafu pia tukaona ya kwamba kati ya gap kubwa ambalo lipo ni wazazi wa kiume hawashiriki kwenye malezi na makuzi ya watoto wao.
Mzazi Hodari delivered this support through media, digital platforms, and community engagement using radio, social media, information videos, flyers, film, and in-person group sessions to shift mindset and strengthen practical caregiving skills. Through Mzazi Hodari, parents are encouraged to see the world with their child's eye, to feed with love, to play with joy, and to soothe with patience. Fathers are included alongside mothers, turning caregiving into a shared responsibility. For generations, culture defined fathers as providers and kept them distant from caregiving. These traditions are not easy to change, but through consistent messaging across media, supportive digital content, and community led conversations, step by step, as fathers take part in feeding, playing, and soothing, communities are beginning to see that care is not bound by gender. It is a responsibility shared.
Jamii ilikuwa inashangaa, maana sasa baada ya kupata elimu si nikabadilika. Sasa wakawa wananichukulia huyu jamaa na wanakuwa sasa wananiita Olongera, Olongera, yaani baba wa watoto.
Mradi umefanya jambo zuri sana katika jamii yetu. Kwanza aidha kuwakutanisha wale vijana na kuweka katika sehemu moja na kuwajengea uwezo wa kuweza pia hata kutengeneza kikundi kwa ajili ya kuweza kusolve mambo yao.
And slowly, transformation takes root. Fathers who were once absent are now sitting with their children, feeding them, listening to them, playing with them. Families are finding new balance where care is shared and children grow up surrounded by love from both parents. This change is reinforced by community leaders and homegrown community health workers who walk alongside families and help make caregiving everyone's responsibility.
Baba na yeye anatakiwa ashirikishwe kwenye swala la malezi. Baada tukawa kila tunawapitia, tunapowatembelea majumbani, tunaona ule mwitikio sasa upo. Sasa hivi baba na wao wanawasaidia wakina mama.
When children receive both responsive care and good nutrition, they grow in every way, stronger in body, sharper in mind, and more secure in heart. This is the vision of Mzazi Hodari.
Baada ya mafunzo nikaambia, kumbe atakuwa nikifika nyumbani niongee vizuri na mke wangu, bembeleze, niongee vizuri na mtoto.
Mwisho wa siku mke tuko vizuri, mtoto naye ananipenda kuliko mama yake.
Kwa sasa hivi mimi nimebadilika pakubwa, kwa sababu mimi watoto wangu nawapenda na ninawakaribia sana, na kumbe ukimsogelea naye mtoto kuna vile naye anakuwa anajisikia vizuri mtoto. Kwa hiyo hata napata muda wa kukaa nao, kuzungumza nao na kusikiliza nao mawazo yao.
This is the promise of Mzazi Hodari. Children growing up in homes where love is shared, care is responsive, and nourishment is within reach. Already, 586,978 young parents and caregivers have received messages on responsive caregiving and nutrition through our media, digital, and community platforms. An additional 6,914 community members have taken part in dialogues and sensitization sessions, while 8,728 young parents have been in one-on-one interaction through young parent sessions, helping shift norms in their communities. Join our movement. Help us reach 2 million more families with knowledge and support they need to raise children who are healthy, connected, and able to thrive.